La kukamatwa wanaokula mchana, kimsingi niseme tu kwamba hakuna sheria ambayo inakataza watu wasile mchana mwezi wa Ramadhani, ukiondoa sheria ya Kiislamu au imani ya dini ya Kiislamu. Tukio lile ambalo lilitokea, nilipokea message clip kutoka kwa kiongozi ambaye sitamtaja hapa. Kuna vijana walikuwa pale Mnazi Mmoja pale wanavuta bangi mchana, bado ninao ile clip. Na bahati nzuri ni kwamba aliyekuwa na rekodi anazungumza kwamba watu wanavuta bangi mchana, wanakula mchana, nadhani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kilichofanyika, nilitoa maelekezo kwamba ifanyike operation wale wavuta bangi, kwa sababu bangi ni kosa la jinai. Hakuna sheria hapa Zanzibar ambayo inaruhusu kuvuta bangi. Sasa shida iliyojitokeza ni kwamba operation hii nadhani ilikamata waliomo na wasiokuwemo, kwamba wavuta bangi na wengine ambao walikuwa wanakula mchana. Tunafahamu kwamba kunakuwa na operation sometimes zinafanyika kwa mamlaka nyingine za kiserikali. Mamlaka nyingine za kiserikali huwa zinafanya operation hizo. Wajibu wetu sisi kama jeshi la polisi ni kusimamia operation za aina hiyo ili zifanyike kwa usalama na amani, kwa sababu nadhani kuna bylaws ambazo wanazitumia labda kuwashughulikia watu wa aina hiyo. Sasa sisi kama vyombo vya kusimamia sheria na kudumisha amani na usalama hapa nchini, zinapofanyika operations za aina hiyo, wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba operation hizo wanazifanya kwa amani na utulivu.